Mkoa mzima wa Geita kuna ongezeko, manake ilikuwa ni kuna ongezeko la asilimia 0.3 maambukizi, kuna ongezeko kidogo ambalo sasa ndio Bunge limeelekeza tuende kuangalia ni nini kifanyike. Sasa swala zima la athari ya mazingira kwa maana ya hili ndio tunapita sasa kukagua kuona kwamba je, ni nini kimetokea, lakini huwezi kusema mazingira yameathiriwa kiasi gani kabla ya kufanya vipimo vya kisayansi ambavyo vinathibitisha hicho unachokisema. Lakini kuna mambo mbalimbali yanayochunguzwa hasa kwenye kanda ya ziwa kuangalia kwa nini maeneo mengi ya kanda ya ziwa ndio wanapatikana wagonjwa wa kensa mbalimbali wanaokuwepo Ocean Road. Bado hiyo utafiti unaendelea kujua sababu ni nini.
Hapa leo tumetembelewa na kamati ya ukimwi, madawa ya kulevya, kifua kikuu na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hii ni kamati ambayo kawaida ina dili na mambo hayo, na katika masuala ya msingi wamezungumzia kuhusu zebaki, na mimi kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba bunge lilipitisha pia sheria ambayo taratibu itaenda inaondoa matumizi ya zebaki kutokana na athari yake kwenye kansa, na hasa ukanda huu wa ziwa ambao umeonekana kansa ni tatizo kubwa katika maeneo yetu. Lakini uhusiano wake na watu kutokutumia maji ya kunywa kwenye mji wa Geita, mara nyingi nimezungumza na watu wa bonde wameniambia havina uhusiano, kwa sababu juu ya mabati kuna vumbi ambalo linatokana na milipuko ya kwenye madini, lakini haijaanza kuchenjuliwa. Kwa hiyo haina mchanganyiko aina yoyote na zebaki.
Wa mkoa wa Geita pamoja na uongozi wa GGM kwamba kwa kuona kuna umuhimu wa sisi kamati ya Bunge ya masuala ya ukimwi, kifua kikuu, dawa za kulevya na magonjwa yasiyoambukiza kuweza kuja kutembelea na kujua afua mbalimbali ambazo zinazofanywa katika mgodi huu, hasa kuhusiana na swala la ukimwi, swala la kifua kikuu, lakini pia na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini jambo jingine pia, inawezekana labda kuna baadhi ya wale watendakazi wanaweza kuwa wanatumia hata dawa zile labda za kulevya pengine kama bangi hivi kuwafanya waweze kufanya kazi vizuri. Ziara yetu imekuwa na mafanikio makubwa sana. Tumepata taarifa ya jinsi mgodi unavyofanya kuhusiana na mwitikio wa swala zima la ukimwi, kwamba wamekuwa wakiwapima watu kwa hiari, lakini sambamba na hilo wale ambao wamekuwa wakionekana wana maambukizi wanapewa tiba pamoja na matunzo yale ambayo yanafanya nini, yanatakiwa.